Kuithamini na kuijali na kuifanya kwa wakati. Kadiri unavyofanya kwa wakati na kwa uaminifu, uko tayari na mtumishi naye anayefanya kwa uaminifu madhabahuni kwake bila kutania, wote mtalipwa kitu sawa sawa, kwa sababu vyote vinaitwa talanta, vyote vinaitwa huduma, vyote vinaitwa karama. Unisikilize, nisikilize vizuri, uwe makini. Nikuulize swali, hivi kati ya hospitali na shule kipi cha maana? Na wacha mjadili. Na kuongeza lingine, hivi kati ya chakula na maji kipi cha maana? Si kweli. Tukikupa maji unywe wiki nzima unakufa, hauishi. Niulize swali lingine, labda kabla hujajibu mengine, hivi kati ya sikio na jicho kipi cha maana? Niulize kingine, hivi kati ya kifua na tumbo kipi cha maana? Niulize lingine kabla hujajibu, hivi kati ya mguu na mkono tukate hapo kimoja, kipi cha maana? Ndio maana nimesema twende taratibu, tutafika. Niulize swali lingine kabla hujafika mbali, hivi kati ya baba na mama yupi wa maana? Msomi yoyote hajibu haraka. Mtu yoyote ambaye hajaenda darasani wanakurupuka kujibu. Na nakwambia, nikikuletea mtu aliye na diploma na degree na mtu ambaye ameishia la saba, nikawekea maswali nikasema moja jumlisha moja, nikisema nyoshe mikono, aliyesoma atachelewa kunyosha, ambaye hajasoma ata ni mbili. Msomi hanyoshi haraka, anasema huyu mtu ili swala analijua moja jumlisha moja ni mbili. Anakuuliza naye moyoni anasema kwa nini ameuliza wakati analijua? Anakaa kimya, anasema nikinyosha nikajibu haraka nitakuwa mpumbavu. Hajibu. Ambaye elimu ndogo ananyosha, na yeye anafikiri anajua kila kitu, kumbe hajui. Nikuulize swali lingine kabla hujamaliza maswali. Hivi kati ya wewe na huyo uliyekaa naye yupi wa maana? Hebu muangalie kidogo basi usoni. Ila wewe ndo wa maana kuliko huyo eti. Hebu muangalie vizuri, kweli anapendeza kama wewe? Wewe ni wa maana kuliko yeye. Hebu muangalie vizuri, kweli anaweza kuwa wa maana kama wewe? Wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri, wewe unaimba na kwaya, yeye hajaimba kwaya toka amefika hapa, amekaa tu kwenye kiti. Wewe ni wa maana. Unasemaje wewe? Kweli? Aha. Sasa unaona, sasa ninakupeleka kwa nini kwenye mifano? Ndio maana nimesema shule na hospitali. Ukisema shule ni kweli inatupa elimu, lakini elimu haiwezi kutibu tatizo. Haiwezi kutibu tatizo. Ni sawa na ningekuuliza kati ya askari jeshi na askari polisi yupi wa maana? Unaona askari jeshi kwa sababu analinda mipaka. Lakini mipaka inaweza kuwa salama kama vibaka watakuwa wengi. Utakuwa unalala saa 10 kamili. Lakini si wote. Unaona pia unaona jeshi naye yeye ni wa wananchi, analinda mipaka na kuhakikisha nchi iko salama, sio? Lakini usalama wa ndani halindi. Yeye yuko mipaka, nchi nyingine si kaingia. Wasio kaingiza vitu hatarishi kwenye nchi yetu, sio? Lakini polisi yeye anakwenda kuangalia, je, mlango wa fulani uko sawa? Je, duka la fulani liko sawa? Je, hakuna mwizi ambaye anatumia silaha akawa anataka kupora sehemu fulani? Nyewe mmelala, unakuta wao na defender usiku wanatembea, wanaenda hadi Kisesa, wanarudi, wakikuta mtu hajamaa anasema hebu simama wewe, simama. Anakimbia, wanashuka, anaanza kufukuza. Jeshi wao wako mipakani, wako kimya, hicho kitu wala kwa hakiwahusu. Lakini pia Kama kuna hatari inaingia nchini, polisi hawana habari, wanakimbizana na vibaka wale, utasikia wameshadhibiti jaribio la ugaidi. Kwa nini nakufundisha hicho? Nakufundisha uelewe kwamba mtu yoyote ambaye ameamini akajielewa kwamba mimi nipo kanisani na nina sababu ya kuwepo kanisani na Mungu ameniweka kanisani, akajitambua hivyo, kale kadogo ambako anadhani ana uwezo wa kufanya, atakapenda, atakatumikia na atakapalilia. Ataona ni sawa na mhubiri, ataona ni sawa na mwimbaji, ataona ni sawa na mhubiri yoyote anayemwona hata kwenye video. Sikiliza niwaambie, kuna wahubiri wananisikiliza kwa njia ya mtandao, wanaonekana kwenye video wamekusanya watu na maelfu, watakuwa wadogo wadogo katika ufalme wa Mungu. Kuna watu ni washirika wako makanisani, hatutambui wanachokifanya, ni wakubwa, wana manyota, wanatisha, kwa sababu Mungu anaangalia kutumikia kilicho ndani yako kwa uaminifu, bila kujiinua, bila kuonekana wewe ni bora kuliko wengine. Mhubiri anaweza kujiinua ni bora kuliko wengine, lakini yule anayefanya bila kujulikana na wengi atafanya kwa kupalilia na kupenda na kuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu atafanya kwa kutaka Mungu amuwezeshe. Mungu haangalii tunavyoonekana kwa watu, anaangalia vile tunajali kilicho ndani yetu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kile kilicho ndani yako ndio Mungu anakitazama, hatazami.